Kwa hiyo hata kwenye mambo ya kiroho lazima uwe na tahadhari kwamba mbona saizi siombi, na mbona naona kama kawaida nalala bila kuomba kawaida, mbona nilikuwa naomba mara tatu najikuta naomba mara mbili, mbona nilikuwa naomba mara mbili najikuta naomba mara moja. Baada ya kupanda, Biblia inasema hivi, hata mkue mfikie kimo cha Kristo. Mbona mimi sasa baada ya kukua ndo nashuka? Kwa nini? Unakuwa unajiuliza, mimi zamani ibada inaendelea, mimi niko eti nafua nguo leo. Mimi siko hivyo. Ibada inaendelea eti nifue nguo, mimi moyo wangu hapana, uko hivyo. Siwezi siku ambayo ibada inaendelea eti mimi nikakaa nikaanza kufua nguo, siwezagi hayo mambo. Kuna shida. Unajua tu kabisa hii hali sio ya kwangu, mimi siko hivyo. Unaangalia zile tabia ambazo sasa unahisi kabisa hizi ni tabia ambazo zimekuwa ni sehemu ya adui kuniwekea anachotaka ndani yangu. Na tu kuna hali hizo, shtuka, kwa sababu unakufa kiroho saa hiyo hiyo. Yaani shtuka, kwa sababu hata yule adui anayekutafuta anakupata. Kwa sababu kitu kikubwa ili adui akuangamize au anayekuloga ili akuangamize, cha kwanza anaanza kuyavunja mahusiano baina yako wewe na Mungu. Anajua mahusiano kati yako wewe na Mungu yanakuwa imara, namba moja, ukiwa unaomba. Maanake kuomba ni kufanya mawasiliano na Mungu. Ubarikiwe sana uliyepiga makofi. Wewe umenielewa. Kuomba ni kufanya sana mawasiliano. Mtu anayeomba ni mtu ambaye anafanya mawasiliano sana na Mungu. Kwa sababu ili uwasiliane na mtu Kilombero, una simu unatia charge, unatia vocha, unampigia wa Kilombero ndo unawasiliana naye. Leo hii ili tuwasiliane na Mungu, vocha yetu ni kutenga kamda. Hiyo ndo vocha yako. Ni kufanya nini? Ni kutenga muda, kwamba muda huu natakiwa nikaombe. Unaomba tu katika Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu, unajiweka chini ya mateka wa damu, unawasiliana na Mungu tayari. Usipokuwa na muda wa kuwasiliana na Mungu, labda unataka kuja kuwasiliana na Mungu tu mpaka ibadani, utajikuta unakufa kiroho, unakuwa sio imara kiroho. Alo, unanielewa?